To my channel. And also press this bell icon.
Mbele yako yuko kapteni wa Jefagi Group, tunaenda kupiga naye story mbili tatu, atuambie kwa namna kama wachezaji wanazungumza kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup 2024 2025. Heri zima la kwa majina yako matatu.
Heri kabisa. Niko poa. Naitwa Lameck Joseph Hiza, ni kapteni wa Jefagi Group.
Lameke, tuambie maandalizi mkiwa kama wachezaji, kipi haswa ambacho mwalimu anawaelekeza kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup?
Kikubwa tumepata programu mwalimu, tunajiandaa vizuri kuhusu mashindano ya Ramadhan Cup. Tumejipanga kwa lengo la kushindana na kushindana kupata matokeo. Tumeamini kila mechi tunaweza kupata matokeo kwa kila mechi.
Kipi haswa ambacho mnazungumza mkiwa na miongoni mwa wachezaji nje pamoja na ndani ya uwanja pia?
Kikubwa ni kuhamasishana tu kuhusu mashindano haya. Sisi ni mara yetu ya kwanza, lakini tumepeana moyo kwa kuwa na wachezaji na mpira hauna ugeni. Kwenye mashindano yote yale ni kujitoa tu. Naamini chochote kinaweza kupatikana.
Pengine labda mashabiki wenu mnawaahidi kitu gani? Kwa sababu tumezunguka huku na huko, watu wanaahidi mengi kweli kweli.
Mimi nawaasa mashabiki waje kwa wingi siku ya mchezo wetu wa kwanza tarehe 13 mwezi wa 3. Naamini tutafanya vizuri wakitokea kwa wingi, wakitusapoti. Ni timu changa lakini wachezaji wakongwe. Naamini katika kufanya vizuri tutapata matokeo.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Jefagi unawaambia nini?
Nawaambia karibuni sana. Tutawafanyia kitu ambacho hawajakutarajia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Watazamaji wetu wa TV yetu pendwa, tuzungumze tena michezo, maana hapa ndipo tunapopata taarifa zote zinazohusiana na michezo, lakini kubwa zaidi ni kuelekea katika michuano ya Ramadhan Cup 2024 2025. Hii ni Jefagi Group, tumekuja hapa kuzungumza na kufanya mawili matatu tuweze kujua kwa namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika michuano hii. Nipo na miongoni mwa kocha mkuu wa Jefagi Group Football Club, tunaenda kuzungumza naye mawili matatu, pengine aweze kutuambia maandalizi mpaka kwa hivi sasa yakoje kwa upande wao. Kocha, heri
Heri, niko salama sana, wa afya dhahiri.
afya kabisa. Majina yako matatu kwanza.
Naitwa Mwalimu Boniface Mbuya, ni mwalimu wa Jefagi Group Sports Club. Yeah.
Mwalimu, tuanzie hapa. Tunaiona Jefagi inafanya maandalizi hivi kuelekea katika michuano ya Ramadhan Cup. Kwa namna ambavyo mazoezi yanaendelea mpaka hivi sasa yakoje kuelekea katika michuano hii?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maandalizi tunayoyafanya. Pili kwa afya yake, kwa afya ya wachezaji pia. Jambo la tatu, maandalizi ni mazuri kwa kuwa timu iko kwenye program na tunaendelea na program na mechi za kirafiki kama mnavyoona hali ya hewa na timu ilivyo. Kiukweli tuko vizuri na tutafanya vizuri.
Matumaini pengine tunaweza tukaona Jefagi Group ikifika mpaka hatua gani msimu huu?
Mechi zinategemeana na maandalizi yanategemeana, lakini mwalimu ndo anajua kwamba timu itafika katika hatua fulani, ila malengo ya mchezo wa mpira wa miguu huwa ni tofauti kutokana na hali ya kimpira na timu pia. Nafikiri sisi tutafika sehemu nzuri. Siwezi kuahidi kwa sababu bado tunafanya maandalizi. Lakini tutafika sehemu nzuri zaidi.
Ni kwa mara ya kwanza Jefagi mnaingia katika michuano hii ya Ramadhan Cup. Pengine labda ugeni unaweza ukawa ni miongoni mwa kitu ambacho kikaifanya Jefagi kwenda kuonesha ile haja na vijana kwenda kupambana kuonesha wana kiu ya kufika mbali katika michuano hii.
Kwenye mpira wa miguu ugeni sio sababu. Issue ni maandalizi. Kama mwalimu ameandaa timu vizuri na usajili wako mzuri, basi utafanya vizuri, utafika sehemu nzuri zaidi. Pia kingine ni aina ya uchezaji wa mpira pamoja na hali ya mashindano. Kiukweli sisi ugeni wetu sio sababu kubwa ya kusema kwamba labda tunaweza kuwa tumeenda kushiriki tu. Tunakwenda kushindana pia na tunahitaji kufika sehemu nzuri.
Pengine labda mashabiki wa Jefagi Group sasa watarajie kuiona timu ya namna gani, na pengine matumaini kwa upande wao mnawaahidi nini?
Kwa upande wa mashabiki wa Jefagi Group pamoja na wafanyakazi wenzetu, niwape imani ya kwamba timu ipo na mashindano tutafanya vizuri. Watupe morali, watupe hali, wawe pamoja na sisi.
Je, pengine labda kuna kauli mbiu yoyote ambayo mnakuja nayo msimu huu?
Kauli mbiu ipo, japokuwa tunasema kwamba Jefagi Group ushindi lazima, nafasi zaidi.
Jefagi Group
ushindi lazima, nafasi zaidi.
Baada ya kuisha kuzungumza na kocha wa Jefagi, tukazungumza na team captain, amekwisha kutuambia maandalizi kwa upande wao yakoje. Sasa niko na meneja wa Jefagi Group, ataenda kutuambia mawili matatu ambayo yanaelekea kwenye timu na mpaka hivi sasa kwa maandalizi kwa ujumla, na pengine aweze kutuambia Jefagi ni wanajishughulisha na nini haswa katika maisha yetu ya kila siku. Meneja, heri.
Heri kabisa ndugu.
Salama kabisa. Kwa majina yako matatu tafadhali.
Salama kabisa. Majina naitwa Patrick Alex Ngalupela.
Patrick.
Alex Ngalupela.
Mr. Ngalupela, tuanzie hapa meneja. Maandalizi kwa ujumla kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup, timu yako hii Jefag Group ikoje?
Timu ya Jefag Group naweza kusema iko vizuri, na sisi Jefag Group tunatembea na kauli ya mashindano. Kauli ya mashindano inasema pambana ushinde. Kwa hiyo na sisi tunapambana, then tunaamini tutashinda. Haijalishi kwamba ni mara yetu ya kwanza kwenda kushiriki mashindano haya, lakini kwa maandalizi ambayo tumejiandaa kama timu, naamini tunakwenda kushinda mashindano haya. Hata mimi unavyoniona ni meneja, okay, niseme ni meneja msaidizi, meneja mwenyewe wa timu yupo, na sisi ni mameneja wa timu, sio wa Jefag Group. Sisi ni mameneja wa timu, mimi ni meneja msaidizi. Kwa hiyo mimi pia ni mchezaji. Kwa hiyo na waasa wajipange. Nacheza winga ya kisasa, winga ambayo inaingia ndani. Yes.
Yaliyomo yamo?
Yamo vizuri sana, yamo vizuri sana. Usinione.
Tuambie labda mpaka kwa hivi sasa umeshakwisha kuzungumza kuhusiana na maandalizi, lakini pia mnaingia kama underdog kwa mara ya kwanza mnashiriki katika michuano hii. Kipi haswa ambacho mmekilenga kwenye michuano?
Ni kweli tunaingia kwa mara ya kwanza, lakini tunaamini tutakwenda kufanya vizuri kutokana na namna tulivyojipanga na wachezaji wetu. Labda kitu kingine ni kuhakikishie wachezaji tulionao wote ni wafanyakazi. Sisi kauli mbiu yetu kwenye maeneo yetu ya kazi ni kazi pamoja na michezo, kwa sababu kwa ajili ya kuimarisha afya. Kwa hiyo tuna mazoezi ya muda mrefu, tuko pamoja kwa muda mrefu kama timu ya kampuni. Kwa hiyo tunafahamu tutakwenda kufanya vizuri, pamoja kwamba ni tunashiriki kwa mara ya kwanza, tutaenda kuonyesha kitu kizuri. Tunawahamasisha watu waje kwenye mashindano ya Ramadhani Cup, watapata burudani kutoka timu ya Jefag Group.
Hebu tueleze kwa kina ubaga ndani na nje, Jefag Group ni watu wanaojihusisha na nini haswa?
Jefag Group ni kampuni ambayo Jefag Group ni kampuni inayounganisha makampuni mengine madogo madogo. Jefag Group wanahudumia makasha kwa maana ya bandari kavu. Kwa hiyo ndani ya Jefag Group tunazo yadi ambazo zinahudumia makasha yenye mizigo, na tunazo kampuni zinazohudumia makasha yasiyokuwa na mizigo kwa maana makasha matupu. Kwa hiyo pia tunawahamasisha, tunawaomba wateja wote ambao wanaleta mizigo kutoka nchi zingine, wakifika bandarini, karibu sana bandari kavu za Jefag DICD, tunahudumia makasha yenye mizigo. Ndio kazi zetu kubwa ambazo tunazifanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulinzi upo wa 100% kweli kweli?
Na si ulinzi tu, pamoja na uaminifu. Mzigo wako utakuja kwetu ukiwa salama na utatoka ukiwa salama. Tunajitahidi sana kutunza mizigo ya wateja wetu vizuri ili waipate kadri ilivyokuja. Ulinzi uko vizuri, hatuna tatizo na hilo.
Pengine labda kama kuna watu ambao wangependa kufanya biashara na nyinyi na watu wanaleta kila itwapo leo mizigo yao iko bandarini, labda kwa kupitia mitandao ya kijamii ama namba zenu za simu, pengine hiki mnaweza, kipi ambacho kinaweza kikawafikia watu kwa wepesi zaidi?
Tunayo mitandao ya kijamii, nafikiri itapita hapo chini, tutaiweka hapo, itakuwa inapita hapo, namba za simu zitakuwepo hapo, zitakuwa zinapita, na mawasiliano kwetu ni rahisi sana. Tunao watu wa kuhudumia wateja, wapo vizuri sana, wanawapokea wateja kwa wakati na wanawapa maelekezo na majibu ambayo ya maswali yao kwa wakati. Kwa hiyo karibu sana wateja wote ambao watahitaji kufanya kazi na Jefag Group. Tunayo makampuni mengi hadi ya usafirishaji tunayo. Wewe una mizigo yako, unahitaji magari kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako, sisi njoo kwetu tutakuhudumia.
Unawaambia nini sasa watu ambao wenye kiu ya kutafuta sehemu ambayo ni salama kwa upande wao na kuhakikishia mizigo yao inafika kwa wakati?
Na wahakikishia waje Jefag Group, watapata sehemu sahihi na sehemu salama ambayo mizigo yao itafika salama salimini kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Neno lako moja kwa mashabiki wa Jefag Group.
Kwa mashabiki wa Jefag Group wanafahamu, na naomba nichukue nafasi hii kuwahamasisha na kuwakumbusha kuwa tuko kwenye mazoezi, tunaendelea kujifua, wajiandae kupata kitu kilicho bora kutoka katika timu yao ya Jefag Group. Karibuni sana.
Shukrani.
Nadhani kama asante sana. Asante.